Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2021, ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Siku ya leo wameweza kufanya mkutano mkubwa, mkutano wa klabu ya soka ya Simba, ambapo mkutano huu umeweza kuzikutanisha viongozi wakubwa ndani ya kikosi, ikiwa ni yule afisa habari, ikiwa CEO wa klabu ya soka ya Simba, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa Simba, bila kusahau kwa upande mwingine imeweza kuwakutanisha wanachama wa klabu ya soka ya Simba. Sasa tutakwenda kukuambia mambo ambayo Simba wameweza kuyazungumzia siku ya leo. Hii ni kutokana na Simba ukiangalia kwa sasa wanashiriki ligi kuu Tanzania bara na nini hasa malengo yao. Tukianzia kwanza, CEO Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu, ameweza kufunguka kuhusiana na msimu huu. Malengo ya Simba yalikuwa ni kufika hatua ya nusu fainali ya kombe lile la ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini malengo hayo kwa upande mwingine ya kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika yakaweza kuingia doa baada ya kutolewa tu katika hatua za awali. Kwa sasa Simba wameweza kuweka kwamba watahakikisha kwamba wanampa kipaumbele kocha mkuu Pablo Franco Martin kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri katika kombe lile la shirikisho barani Afrika, na kipaumbele cha Simba ni kuhakikisha Simba inatinga mpaka hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ukiangalia Simba ni klabu kubwa, ina uthubutu wa kufanya kitu kama hicho. Ni mambo ambayo Simba siku ya leo wameweza kuyazungumzia kupitia kwa Barbara Gonzalez. Lakini kupitia kwa mwenyekiti wa bodi Asalimu Abbas Try Again ameweza kuongelea kuhusiana na Simba kwenda kutetea ubingwa, na kwa upande wa Abbas Try Again amesema kwamba Simba watatetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Wanayo timu, wanao uwezo, wanayo nguvu, pia pesa wanazo. Wameweza kuuliza nini cha kuizuia Simba kuchukua ubingwa, bila kusahau kwa upande mwingine siku ya leo, mara baada ya kuongea hayo yote, Abbas Try Again, mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club, aliweza kuinua watu kwa shangwe kubwa mara baada ya kuongelea ishu ya mchezaji Cletous Chama the Triple C kurejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika dirisha dogo, ambapo kiungo wa RS Berkane Cletous Chama amesimamisha kwa muda hotuba ya kaimu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abbas Try Again kwenye mkutano mkuu wa klabu hiyo. Wanachama walilipuka kwa furaha wakati Try Again alipowaeleza kumsajili mchezaji yoyote wanayemtaka baada ya mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed kuweka fedha nyingi katika dirisha dogo la usajili, fedha ambazo zitakwenda kufanya usajili. Try Again amesema hivi, tutamleta yoyote ule, sijui awe Chama au nane. Alisema maneno hayo Try Again na kushangiliwa kwa nguvu na wanachama wengine wakisimama na kutoa maneno ya kujisifu, hali iliyosababisha Try Again kusimama kwa sekunde kadhaa kusubiria wanachama wamalize kushangilia kabla ya kumtaja Chama aliyeuzwa katika klabu ya RS Berkane. Try Again alisema bodi ya wakurugenzi imempa urais wa heshima Mo Dewji kwenye klabu hiyo kutokana na namna alivyojitoa ndani ya klabu hiyo, na amehakikisha pesa ipo na watamsajili yeyote yule wanayemtaka. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Abbas Try Again. Zikufikie tu ni kwamba Chama anarejea Msimbazi katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu yeye mwenyewe Chama aliweza kumpigia simu Abbas Try Again na kumwomba kwamba arejee katika klabu ya soka ya Simba kwa sababu mazingira ya nchini Morocco yamekuwa si rafiki ndani ya klabu hiyo katika nchi ya Morocco. Kwa hiyo anataka kurejea katika klabu ya soka ya Simba. Ndio hivyo, Chama siku ya leo amekuwa gumzo katika mkutano mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, kama ni mdau wa Simba, tuambie kwa upande wako taarifa hizo umezipokea vipi? Kisha unampokea Chama ukiwa mkoa gani? Unamsubiria Chama kwa hamu ukiwa mkoa gani? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.